Msikilizaji, karibu sana tuanze kuangazia habari za michezo kutoka hapa nyumbani Tanzania.
T-Sports Mbungi Kitaa. Na sasa ni habari za michezo hapa nyumbani Tanzania. Hapa nyumbani Tanzania.
Moja kwa moja, kamati ya ndani ya Tanzania ya maandalizi ya fainali za mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani CHAN imesema kuwa Tanzania iko tayari kuandaa fainali hizo kwa mwezi ujao. Michuano hiyo itafanyika kuanzia Februari mosi hadi tarehe 28 mwaka huu katika nchi ya Kenya, Uganda, Tanzania, lakini pia ikishirikisha mataifa 19. Wakati huo mwenyekiti wa kamati ya ndani ya maandalizi ya CHAN mwaka huu Leodegar Tenga amesema juhudi zimefanyika kuhakikisha maandalizi hayo yanakwenda kama ilivyopangwa na kwa sasa nchi iko tayari kwa mashindano hayo. Tumsikie mwenyewe Leodegar Tenga akizungumza kuhusiana na maandalizi ya CHAN kwa mwaka huu.
Wiki 6 za kuwa wenyeji, tuna jukumu hilo, na sisi kama nilivyosema mwanzo tumejinadi kwa kusema kweli kwamba tutakuwa wenyeji wazuri na tutatimiza huo wajibu. Sasa kwa maana ya mashindano haya tumetayarisha nini? Tumetayarisha viwanja viwili vikubwa, Amaan Stadium pamoja na Benjamin Mkapa, hichi kiwanja chetu. Utaona kazi inaendelea hapa. Hayo ambayo yanafanyika hapa, basi ukienda Zanzibar unakuta kazi hizo hizo zinaendelea pia hivyo hivyo. Lakini pia kwa maana ya viwanja vya mazoezi, kuna viwanja viwili pale Amani pembeni yake ndio vitatumika. Lakini kwa huku kwetu kuna viwanja vitatu, kuna uwanja wa Gymkhana, Law School pale kazi inaendelea, pamoja na ule uwanja wa Major General Isamuhyo. Hivyo ndivyo viwanja vitakavyotumika kwa ajili ya mazoezi. Mashindano tumeambiwa ni tarehe 1 mpaka 28. Kwa kama nilivyosema wakati ule, wiki moja kabla wataanza kuja watu wa TV, wataanza kuja sijui watu wa communication, kuona communication zimekaa vizuri. Watakuja watu kuhakiki mahoteli, waone mahoteli ambao wachezaji watakaa vizuri. Kwa hiyo kwa kusema kweli, wiki moja kabla ndio tutegemee sasa wageni kuja. Lakini naomba tena, Watanzania wanataka wafahamu, wamekuja watu, ni vizuri watu wakatanga. Binadamu wangependa kuheshimika, ni wageni wetu. Nakuja watu wa communication, tukipata nafasi tutawaambia ni jamani, wamekuja fulani na fulani na fulani kwa communication za CAF, na wao wanajiona na wananchi wetu wajue. Wakija watu wa hotels watakuja mapema kuangalia quality ya hizo hotels zikoje, watakuja pamoja na kwamba tayari wameshakuja, lakini huwa wanakuja wiki moja kabla.
Ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya CHAN Leodegar Tenga akitujuza hapo. Wageni bana wataanza kuja wiki moja kabla biji kama ulivyosikia hapo, lakini kubwa zaidi tayari Tanzania tuko tayari na viwanja vya mazoezi vimeshaviainisha. Meja Jenerali Isamuhyo utatumika, lakini uwanja wa shule ya sheria tunasema Law School itatumika pale, lakini pia Gymkhana itaendelea kutumika kwa ajili ya mazoezi, lakini pia kule visiwani Zanzibar uwanja upo kwa ajili ya mashindano hayo. Tayari Tanzania bana iko tayari. Michuano hii ya CHAN tutegemea itakuwa mikubwa kiwango gani kwa nchi yetu ya Tanzania?
I mean, natarajia kuona michuano yenye ushindani wa hali ya juu kwa sababu kama taifa ni mara ya kwanza tuna host michuano mikubwa ya namna hii. Kwa hiyo binafsi naona Tanzania ameenda beyond expectation za watu kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini kama kuna uwezekano mkubwa Tanzania akawa nyuma ya muda kwenye kufanya maandalizi, lakini kwa bahati nzuri miongoni mwa nchi tatu ambazo zimepewa nafasi ya kuhost michuano, Tanzania imeonekana ndo nchi ya kwanza kufanya maandalizi kwa ufasaha zaidi ukilinganisha mataifa kama Kenya pamoja na Uganda. Kenya mpaka sasa hivi ndio taifa ambalo liko nyuma kimiundombinu, na mpaka sasa hivi Tanzania mimi binafsi naona wameniimpress, lakini changamoto kubwa itabakia ni either tuna host michuano, je, timu yetu inaenda kuwa washindani au inaenda kuwa washiriki? Ndio changamoto ambayo tumesalia, na itakuwa ni kitu kizuri kama Tanzania kama taifa tukaenda kutoa timu ambayo inaenda kutoa ushindani, si kwa sababu tumepewa free chance ya kuhost michuano kwa maana tuna qualify moja kwa moja, basi iwe ni tiketi ya sisi kwenda kufanya vibaya. Nafikiri kwa namna ambavyo mpira wa Tanzania unakuwa kwa takriban miaka 5 mpaka 6 sasa hivi, naona tumejitosheleza, tuna uwezo mkubwa wa kwenda kutoa ushindano kwenye michuano ya CHAN.
Sawa. Pamoja na hayo, CHAN hii ambayo tumeshuhudia timu ya taifa ya Tanzania kwenye michuano ya Mapinduzi, upande wa Zanzibar haijafanya vizuri sana, lakini Zanzibar Heroes imeweza kufanya vizuri.
Yes. Ndio.
Na lengo la michuano hii ilikuwa ni kuziandaa timu za taifa kuelekea CHAN.
Naam.
Tutegemee nini kuelekea ambapo tutaona kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Hemedi Morocco kwenda kuanza kuita squad yake? Tutegemee kuona wachezaji wengi wakitokea kule ama bado tutaendelea kuona pia kutokea huko? Sababu nimeona jana kiwango bora kabisa cha Ibrahim Hilika.
Kwa upande wa michuano ya Mapinduzi sidhani kama italeta tafsiri halisi kwamba ilikuwa ni maandalizi pekee kwa ajili ya timu ya taifa, lakini binafsi naamini kwa namna ambavyo hii michuano imeendeshwa ni vigumu sana kupata wachezaji ambao unaweza kuona wamekuonyesha kiwango kwenye Mapinduzi ukawaamini moja kwa moja kwenye timu ya taifa. Binafsi japo TFF pamoja na ZFF waliweka lengo la hii michuano ni kuandaa timu za taifa, lakini binafsi nimeona pengine ni maandalizi ya timu ya taifa kwa kuanzia 2027, kwa sababu wachezaji wengi ambao wameitwa kwenye hivi vikosi wengi wao umri wao ni mdogo, na ndio wachezaji ambao binafsi naamini tutawatumia kwa kiasi kikubwa sana kufikia 2027. Ukiangalia wachezaji ambao tuko nao sasa hivi senior players kwenye timu yetu ya taifa kama kina Mbwana Ali Samatta, kina Simon Msuva, kufikia 2027 wengi wanakuwa ni na zaidi ya miaka 31. Kwa hiyo sio wachezaji ambao tulikuwa tunawategemea kwa asilimia 100. Kwa wachezaji wengi ukiangalia wameitwa ni vijana kwenye timu zetu za taifa Tanzania Bara pamoja na Zanzibar Heroes. Hao wachezaji wengi wanakuwa wanatumika kwenye timu ya taifa kwa maana ya Serengeti Boys pamoja na Ngorongoro Heroes under 20 pamoja na under 17. Kwa hiyo binafsi niliona Mapinduzi Cup kwa mlengo huo wa kuandaa vijana kwa ajili ya 2027, lakini pia kwa kiwango ambacho wachezaji kutoka Zanzibar Heroes wameonyesha, pia si ajabu kuona baadhi ya wachezaji wachache ambao wamefanya vizuri kwenye michuano ya Mapinduzi wakaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Lakini kwa Tanzania Bara kufanya vibaya kwenye michuano ya Mapinduzi bado naona ni kitu cha kawaida sana. Ukiangalia namna ambavyo michuano imeandaliwa, namna ambavyo timu ya taifa zimeitwa, maandalizi yalikuwa machache, muda ulikuwa mfupi. Alafu pia hata format yenyewe imechange ndani ya muda mfupi sana. Watu walikuwa wamejiandaa kucheza kwa format nyingine, lakini baada ya baadhi ya mataifa kujiondoa, format ikabadilika kwa haraka. Kwa hiyo binafsi naona kuna uwezekano ndio kama ulivyosema kwamba kuna baadhi ya wachezaji kutoka timu hizi za taifa Tanzania Bara pamoja na Zanzibar Heroes ambao wamefanya vizuri kwenye Mapinduzi Cup wakapewa nafasi kwenye timu ya taifa, lakini asilimia zaidi ya 80 ya hawa vijana kwenye hizi timu zetu za taifa na waona watakuwa na matumizi makubwa sana kwenye michuano ya AFCON 2027. Sasa hivi walichokifanya ni kupata experience ya kuchezea timu yao ya taifa, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji hii ndio ilikuwa michuano yao ya kwanza wanavaa jezi ya timu ya taifa. Sasa hivi nafikiri watakuwa wamepata idea how it feels kuvaa jezi ya timu ya taifa, jezi ya taifa ina uzito gani. Kwa hiyo nafikiri michuano kadri inavyozidi kwenda, hawa vijana wanavyozidi kuitwa kwenye timu za taifa, hata kama hawapati nafasi ya kucheza, at least wanapewa nafasi ya kukaa kwenye benchi na wachezaji ambao wana experience ya kutosha kwenye timu zetu za taifa, kina Mbwana Samatta, kina Novatus Dismas, kuna kitu ambacho wanajifunza kwa sababu 2027 si mbali. Hawa vijana tunawaona sasa hivi akina Faisal Salum ndo senior players wa 2027 kwenye michuano ya AFCON.
Namna hiyo, msikilizaji wa masafa ya 92.1, ni Boaz Joseph baba mwenye nyumba akiendelea kutunabaishia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hasa kwenye michuano hii ya AFCON ambayo inatarajiwa kwenda kuanza tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025 mpaka tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2025. BJ, ziko taarifa mitandaoni zinasema kwamba inawezekana CAF kaenda kuahirisha hii CHAN.
Naam.
Unaona kweli inawezekana kwenda kuahirisha dakika za jioni kabisa, bado wiki kadhaa tu kwenda kuanza michuano hii?
Yes, uwezekano wa CAF kuahirisha hii michuano binafsi naona ni asilimia kubwa sana, kwa sababu miezi michache iliyopita, nafikiri mwezi mmoja, Wallace Karia, rais wa TFF, alizungumza kwamba ikitokea nchi mojawapo kati ya hizi nchi ambazo zimepewa nafasi ya kuhosti michuano ikashindwa kufanya maandalizi, basi kama ni michuano kuahirishwa, itaahirishwa si kwa taifa moja, kwa mataifa yote. Na nchi ambayo mpaka sasa hivi ilikuwa nyuma kwenye kufanya maandalizi ni Kenya. Kenya mpaka sasa hivi bado hawapo kamili, miundombinu haijawa kamili. Lakini ukiangalia kwa Uganda pamoja na Tanzania kwa asilimia zaidi ya 90 miundombinu iko imekamilika. Lakini binafsi naona CHAN kuna uwezekano ikaahirishwa mpaka mwaka 2025. Kuna baadhi ya sababu ambazo zimeainishwa. Sababu ya kwanza imewekwa ni miundombinu bado haijakamilika kwenye mataifa yote matatu. Licha kwamba Tanzania tunaonekana kwamba tumejiandaa kwa asilimia zaidi ya 90, lakini kuna baadhi ya vipengele havijakamilika. Lakini sababu nyingine ni idadi ya timu ambazo zinashiriki michuano ya CHAN. Mpaka sasa hivi ziko timu 17 na michuano ilikuwa imepangwa zishiriki timu 19. Kuna baadhi ya mataifa ambayo yamekosa nafasi ya kucheza playoff games kwa maana ya Algeria, Misri pamoja na South Africa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa hii michuano ikasogezwa mpaka Agasti 2025, kwa maana ya mwezi wa 8, ili haya mataifa matatu yatapewa nafasi ya kucheza mini tournament. Maana yake watakutana wao kwa wao ili ziweze kupatikana timu mbili ili ziweze kujazia nafasi ya zile timu 17. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naona kuna uwezekano mkubwa CAF, I mean CHAN ikaahirishwa, lakini kupangwa kwa draw watu wanatakiwa waelewe, si kwa sababu draw inafanyika ni kesho nafikiri, si kwa sababu draw inafanyika basi ikawa ni kigezo cha michuano kutokuahirishwa. Draw inaweza ikapangwa vile vile pia, lakini michuano ikafanyika mwaka huu mwezi wa 8.
Hase, msikilizaji, hali ndivyo ilivyo hivyo. BJ, kwa nini CAF sasa wasione kwamba yule aliyeshindwa kujiandaa vizuri wakamuondoa? Kwa sababu ukiangalia alikuja Motsepe hapa na akazungumza kwamba miongoni mwa taifa ambalo amelishangaa limefanya maandalizi mazuri ni taifa la Tanzania, lakini baadaye akatoa mpaka onyo kwa timu ya taifa, kwa taifa la Kenya, huku wakipa nafasi taifa la Rwanda kuchukua nafasi yake. Inakuwaje sasa kaenda kuahirisha michuano yote na hii kuelekea ratiba ya AFCON Morocco ambayo itafanyika mwaka huu tena?
Yes.
Huoni inaweza ikaita changamoto kubwa sana, kwa sababu kama itakuwa mwezi wa 9 na AFCON Morocco pia iko mwaka huu.
AFCON ya Morocco itakuwa ni mwakani mwezi wa kwanza kama ambavyo imezoeleka miaka yote. Lakini watu wengi wanahisi labda sababu inaweza ikawa ni Kenya kutokujiandaa vizuri ndio inakuwa sababu ya CHAN kuahirisha hii michuano. Lakini binafsi nilivyofuatilia nimeona ni sababu nyingi, si sababu za miundombinu, viwanja na vitu vingine. Lakini ukiangalia CAF sababu ambazo wamezibainisha, sababu mojawapo kama nilivyosema ni ya timu 17 kushiriki badala ya timu 19. Hii si sababu ambayo inatuhusu kama Tanzania, Kenya au Uganda moja kwa moja. Hii ni sababu ambayo inawahusu CAF wao kama wao, na mataifa ambayo miongoni mwa mataifa matatu mawili yalitakiwa yashiriki, Algeria, Egypt pamoja na South Africa, walishindwa kucheza michuano, I mean michezo ya kufuzu CHAN kutokana na